Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya Jeshi la Polisi nchini, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali mwaliko wa kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili la kufungua kiwanda cha ushonaji katika bohari kuu ya Jeshi la Polisi hapa nchini. Najua una majukumu mengi ya kitaifa ulionayo, lakini bado umetenga muda ili uweze kufanikisha tukio hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, asanteni sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, nichukue nafasi hii kwa kweli kuwakaribisha na kuwashukuru wote wote mliopata nafasi ya kujumuika nasi mahali hapa siku hii ya leo. Nasema ndugu zangu, karibuni na asanteni sana kwa kuja kushiriki na sisi. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi, hali ya ulinzi na usalama wa nchi yetu unaridhisha sana. Hatuna matukio makubwa ya kutisha, lakini bado tuna matukio madogo madogo ya uvunjaji, ukabaji, udhalilishaji, matukio ambayo Mheshimiwa Rais tunaendelea kupambana nayo. Lakini pia bado tuna challenge ya matukio ambayo yanavuka mipaka, makosa yanavuka mipaka, transnational organized crimes bado zipo, madawa ya kulevya, bado ugaidi na matukio mengine ambayo yanavuka mipaka. Lakini kwa kushirikiana na polisi kanda za Afrika Mashariki, kwa mfano EAPCCO, SARPCCO na CAPCO, tunashirikiana kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaweza kupambana na haya makosa yanayovuka mipaka. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi, kitakwimu ukilinganisha Januari mpaka Aprili 2020 ukilinganisha na Januari Aprili 2021, kuna upungufu wa makosa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa tunaangalia takriban tumeweza kupunguza uhalifu kwa asilimia 13.5. Lakini pia kwa upande wa ajali barabarani, Mheshimiwa Rais, pia zimepungua kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha 2020 na 2021, kwa maana Januari mpaka Februari mwaka 2020 ukakompea na Januari mpaka April mwaka 2021, kumekuwa na upungufu wa ajali kwa asilimia 29.1. Kwa hiyo kwa ujumla wake, Mheshimiwa Rais, niseme kwamba uhalifu unaendelea kupungua, changamoto zipo na tunaendelea kupambana nazo kuhakikisha kwamba mwisho wa siku wa Tanzania wanaendelea kufanya kazi, wanaendelea kuchapa kazi na kupata maendeleo yao binafsi, lakini maendeleo ya nchi kwa jumla. Mheshimiwa Rais, tumeendelea kukusanya tozo usalama barabarani. Hiyo tunaipata challenge, baadhi ya wananchi wanalalamika labda sisi ni wakusanya kodi. Hapana. Sisi tunasimamia sheria na sheria inapovunjwa zaidi ndiyo makosa tunazidi kukusanya zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naangalia kwa takwimu katika kipindi cha Januari Julai 2020 hadi Aprili 2021, makosa ya tozo ya usalama barabarani tumekusanya takriban bilioni 50.1. Lakini mwaka jana kwa mwezi kama hiyo, kwa maana kwamba Julai 2019 na Julai 2020, 2019 na 2020 tulikusanya takriban bilioni 56. Kwa hiyo utaona kwamba kiasi kimepungua kwa sababu swala la utii wa sheria, watu wengi sasa wanajaribu kuabide na sheria, wanajaribu kuheshimu sheria. Mheshimiwa Rais, tuna mikakati mingi sana ya kuhakikisha kwamba uhalifu unaendelea kupungua, lakini tuna changamoto ya mrundikano mahabusu, tumeona ni challenge tuko nayo, lakini kuhakikisha Mheshimiwa Rais tunaendelea kufanya kazi na vyombo vyote vya haki jinai kuhakikisha mwisho wa siku makosa yanapungua. Kwa mfano makosa makubwa tumekubaliana lazima makosa makubwa kwa miaka miwili tuwe tumeshakamilisha, na makosa madogo angalau miezi 6 tuwe tumekamilisha upelelezi wa kesi hizo. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba swala la mrundikano mahabusu utaendelea kupungua, la swala la ucheleweshaji wa kesi utaendelea kupungua, utaendelea kuongezeka, kwa maana kwamba askari kwa makosa madogo lazima ahakikishe miezi 6 ameshakamilisha jada lake, na makosa makubwa ifikapo miaka miwili lazima wamekamilisha makosa yake. Mheshimiwa Rais, bado tuna changamoto ya hali ya nidhamu ndani ya jeshi. Muhimili mkubwa wa utendaji wa jeshi la polisi unasimamiwa na uwepo wa nidhamu na kuzingatia maadili kwa maofisa wakaguzi na askari na watumishi raia kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali. Hivyo hali ya nidhamu na maadili ndani ya jeshi la polisi ipo imara, na wale wachache wanaokengeuka wanachukuliwa hatua kali za kinidhamu kwa mujibu wa mamlaka zao za kinidhamu. Lakini Mheshimiwa Rais, ninajua una muda mfupi, nieleze kwa kifupi kuhusu taarifa ya mradi huu ambao umekuja kutufungulia leo. Mradi wa ujenzi wa kiwanda cha kisasa cha ushonaji ulizinduliwa tarehe 30 Mei 2020 na sasa umekamilika. Ujenzi wake ulifanyika kwa mfumo wa nguvu ya kazi, yani force account, na kwa gharama ya fedha ni kiasi cha milioni 666.4 badala ya shilingi bilioni 1.4 kama kawaida, kama kiwanda kingejengwa na wazabuni, na hivyo kuokoa fedha za serikali kiasi cha pesa milioni 750.5 sawa na asilimia 112.